Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Yes, what my people, I hope mko poa kinoma noma. Wanakwambia ukistajabu ya chawa basi utaona ya kunguni. Biba Baba Levo, mtaalam majumba bana. Huyu ni mtangazaji wa Wasafi FM na Wasafi Media kwa ujumla, pia ni mwanamuziki na aliwahi kuwa mwanasiasa bana, au sio? So kupitia siku ya jana aliweza kuposti na kuandika vitu fulani hivi ambavyo kila mtu alikaa chini na kuweza kujiuliza, yo what's up, what is going on? Aliweza kuandika acha dharau, usijipe umungu, naona unaanza kufanana akili na Uchebe. Akamposti mtu mzima Fred Vunja Bei ambaye ni mfanyabiashara na mmiliki wa zile Vunja Bei zote ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania bana. Baada ya masaa machache, kupitia ukurasa wa Diva the Boss Lady aliweza kuposti na kuandika, sijawahi ona mtu anabeba majukumu yetu kama Fred Vunja Bei, anabeba majukumu yetu on daily basis. Nilipoona posti ya Baba Levo nilijua ni utani. Nimesikitika sana kuona kama hii issue ni ya kweli. Nitabakia katikati, but saying this, kwenye haya maisha mtu akijitoa kubeba lako kama lake bila masimango au matangazo, mheshimu sana huyo mtu. Marehemu bibi yangu alikuwa anasema upendo ni kitu bora sana, na asiyekuwa na upendo daima hana furaha. Nakupenda sana Baba Levo, wewe ni mwanangu sana na kukubali, yani unanifanya nitabasamu hata ninapokuwa nimekunja uso. Nampenda sana Fred Vunja Bei, yeye kwa sasa ndiyo baba wa mastaa wote, ukweli ndio huo, anatupigania hata mimi mwenyewe anabeba matatizo yangu bila kunibagua. Hivyo basi naomba hizi issue ziishe kwa amani, irudi kama zamani hali ilivyokuwa bana. Aliweza kuendelea kuandika, hivyo basi naomba hizi issue ziishe, amani irudi kabisa, hamna never ever ambaye anaweza kubeba majukumu yetu kama Fred Vunja Bei. Kumfananisha na Uchebe, it is a disrespect sana. Uchebe is a dumb. Afu just joking but true. Akaweka emoji za kucheka, akaendelea kuandika, and Fred Vunja Bei ndio nyota wa mchezo, mastermind in the game, so kindly disrespect this man, au sio? Nimemaliza kama dada kama mshikaji. Afu akaandika cause kesi is closed bana. Of course, kupitia ukurasa wa Kerry Mastori aliweza kuandika na yeye pia kutoa yake ya moyoni. Kumbuka kwamba huyu ni bimdada ambaye huwaga anahusikaga na mambo ya umbea umbea. Aliandika na kusema, unajua ugomvi kisa cha ugomvi inasemekana Baba Levo alikuwa anamuomba hela Fred Vunja Bei akagomboe gari aliyopewa na Diamond Platnumz ile Harrier, alafu Vunja Bei akamkazia kwa sababu anacheza sana kamali, ikamfundisha paka RAYVAN. Huyu soon atatimuriwa WCB bana. Lakini mtu mzima Baba Levo alikuja akalike ile posti na kisha akakomenti kweli aisee bane. Ukisikia vimeumana vimeumana. Chawa kaanza kufokea mabosi na watu wengi wakasema kwamba huyu Baba Levo akitoka hapa kwa Fred Vunja Bei huenda akamgeukia hata mtu mzima Diamond na kumwambia kwamba yo what's up my man, nataka heshima yangu. Na hatujui ni heshima ipi anaitaka mtu mzima Baba Levo, japokuwa hii issue imekuwa ni kubwa sana, lakini Biguza TV tutakuletea mwendelezo wa story nzima ambavyo itazidi kuendelea. Riz Riz ROBBY, that is my IG name, unaongeza underscore 27 utakuwa umetisha kinoma noma. Chao sana, don't forget subscribe our YouTube channel. Yeah.